KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Toka zamani, hey, Simba mbona ni paka hatutishiki kiki watoto wa jangwani. La kweli kweli yani. Nilizokuwa nazo mimi fulani nilizokuwa nazo mimi rais wote Tanzania. Nina raha kweli kweli. Inakutinga bendera au nichomoe kidogo hapa niwe na peperusha peperusha bendera namna hii. Namna hii. Inakuchoma, basi ngoja nipeperushe peperushe. Kuna mambo gani duniani? Pamana fulani nilokuwa nao mimi lala, ndio maana nimekwambia sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Tena kawa simbilisi mdogo mdogo, ana maajabu yoyote sasa hivi. Hata tupigie kelele nini?
Mambo gani hayo ambayo yanakupa furaha kiasi hicho? Upo kwenye kilele cha
Kwani kilichowakuta jana watoto wa Mudi, na maana wewe hujui we dada, wamekutana na kitu kizito jana. Ala la la, mtoto wa Mudi kaonja joto ya jiwe jana. Unajua duniani hapa ili tuweze kukamilika katika jamii ya kibinadamu, wanakuambia kuna binadamu aina mbili, kuna wa kike na wa kiume. Sasa jana wa kike kala kichapo, wa kiume kala kichapo, yani maumivu kila sehemu. Mtoto wa Mudi kala kichapo wale nani, mtoto wa Mudi ile wa kike wale Nyonyo FC wale wamekula kichapo. Alafu wale nani wale kaka zao wale mida saa 12 mpaka saa 2 kala kichapo. Huyu wa saa 10 huyu kala kichapo, kapewa boda boda goli 2. Alafu yule wa usiku yule kapewa meza. Tunajua meza na miguu minne, kapewa meza. Alafu tunasema namna hiyo. Hilo ndo pila nani? Pila mapiko sasa. Pila mapiko. We, mtu ana mapiko kila mahali. Sasa wewe unapiga mahesabu, timu anaifundisha saa ngapi? Ama mapiko anaenda kupaka saa ngapi? Sasa lile ndo pila mapiko sasa. Sasa tukutane kwenye mechi za kimataifa. Biashara ya mtoto wa Mudi ndo pila mapiko ndo lilo la jana lile. Na mimi nataka nishangae. Al Hilal anafungwaje na lala nje wale? Sako sio unafungwaje wewe Al Hilal ile Sako ile. Wewe timu yenyewe ya mikopo, kocha mikopo, wachezaji mikopo, unafungwaje timu haina hata uongozi? Unakwendaje kufungwa wewe Al Hilal? Na ndio maana kwenye mechi la kwanza aloshinda mtoto wa Mudi kule ametoka na assist 2-1 kule. Al Hilal akamwambia haya kama unataka tucheze. Haya man to man, kwamba kuna underway pamoja na wanaita nini? Underway na nini sijui. Yaani ndani na nje. Mechi ya kwanza amecheza home and away.
home and away.
Mechi ya kwanza amecheza Sameja Samuyo. Jana akabadilishwa mazingira akaenda Jinikana. Kala kichapo mtoto wa Mudi, miguu ya meza. Na ndio maana unaangalia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi hana furaha hata kidogo. Yanalia. Sasa hivi afu mimi watoto wa Mudi yanapojizimaga data siwaelewage sehemu moja tu. Timu likiwa ninafanya vizuri nashinda shinda vigoli vya papatu papatu, jina la Mangungu litamkwe. Ila siku ya kidundwa tu utasikia Mangungu aondoke. Sasa huyu Mangungu jamaa anacheza na mangapi? Mangungu yupo kwenye kamati ya usajili, Mangungu yupo kwenye yule ni mwenyekiti wa vilabu, yeye kazi yake kutafuta fadhili basi. Lakini kwenye kamati ya usajili wamlaumu bosi wao yule Mudi. Tena hata msimu kagoma kutoa hela ya usajili. Bosi nani wale ndugu zake anambia Yanga anakwenda kuchukua mara 10 mfululizo. Wewe unazidi kuweka pesa, utakula shoto rudi kijijini huko. Ni mtu wa Singida, utaenda kulima magimbi bure nani Singida huko. Alizeti, watu wa Singida walima alizeti, akamwambia utaenda kulima alizeti nani kule Singida kule. Kwanza sasa hivi usitoe pesa. Ndio ile anajitokea yule bosi wao wa mchongo wale waliotengeneza vijezi vya safari venye mabango kila mahali. Yule nani? Ambaruti. Si ndio Bite? Bite. Ndio ile anatoa pesa zile, ndio anamrudisha Mpanzu, ndio anaenda kumkopa yule nani yule? Selemani we, Sele mwalimu. Mimi namuona kama mwanafunzi tu. Ndio anamrudisha. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hali waliokuwa nao watoto wa Mudi mbaya. Mpaka sasa hivi hawana kocha. Wewe niambie mtoto wa Mudi kocha yake mkuu nani? Twende kuhalisia, mkocha mkuu watoto wa Mudi nani? Yule mzao mapiko yule akiwa na Gaborone kule, yule waliotoka Botswana kule. Wakati wanatoka hapa kwenye kigoli cha penalti wanamtoa yule Gaborone yule. Walitangaza watoto wa Mudi wenyewe kwa hiari yao, hawakulazimishwa ujue. Walisema huyu atakaye kwenda kulisi mikoba ya nani? Mikoba ya Fadlu. Mwisho wa siku sasa alipokuja from Tanzania wakambadilishia mazingira, utendaji wa kazi. Baadaye kocha mkuu akamgeuza meneja ya timu. Haya, hebu niambie meneja ya timu kivipi? Mtu wenyewe watu wamekuja kugubua, wamegubua, wamefunua, hana vyeti. Kumbe darasa yenyewe kaishia darasa la 7 na vyeti vya darasa la 7. Hata kule kwa Gaborone nasikia napo hivyo hivyo, alikuwa ni kocha kidole. Sio naelewana sijui. Unajua kuna askari kidole na kocha kidole. Sasa yule kocha kidole, yule nani yule Matola yule. Matola ndo eti ndo kocha. Jamani, Matola kocha kweli? Sasa baada ya yule Moroko kumpiga nyama chini, baada ya kushuhudia pira gimbi. Tena yule pira gimbi unajua lilionyesha mechi gani? Walipokuja kumalizana na wanani wale wa Gaborone pale. Kigoli kimoja cha papatu papatu penalty pale. Maisha ni kombolela butua uokoe wenzio. Wakaona huyu anapira gimbi ndo yule nani yule Moroko anamgudulia mbali. Sasa wamebaki na Moroko na yule mzee wa mapiko.
Sawa. Sawa, kuna kikosi cha Young Africans, baadhi ya wachezaji ambao maingizo mapya. Kuna mashabiki wenzenu wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaona ule udambu udambu ambao walikuwa wanautegemea. Vipi wewe umeona kikosi kimetiki?
Yaani udambu udambu watu wale watu hawauoni jamani. Unajua sio Kila anayevaa jezi ya Yanga ni mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga. Humu mitoto ya Mudi humu. Hivi pila lile la Uyanga sule walioni mzee wa minuno walioni lile pila lile. Tunakwenda kitakwimu. Maana mimi bwana sitakagi kuongea polojo polojo. So anasema sisi huku tuna Forza anachezesha mpira mbaya. Tunaangalia mtoto wa Mudi na sisi hapa nani anachezesha pila gimbi. Tunakwenda ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi kafa. Tena sio goli nyingi. Moja tu.
Wacha namba zizungumze.
Ngoja. Kwenye mechi ile ya ligi ya nani kombe ya ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi kafa pale. Tena tujamkunguta nyingi akashindwa kurudisha. Moja turudisha hiyo. Kimenasa pale. Huyo ndo mpira mnono. Tumekuja ligi ya mabingwa tumeanzia kule kule nani kule Angola kule. Tumemlamba mtu ngapi kule? Tatu kule. Tunakuja hapa tumemalizana naye tumemlamba ngapi? Mbili. Assist kama zote. Tunakuja kwenye ligi kuu. Tumeshinda dhidi ya Pamba. Assist tumetoka nayo. Pila minuno hiyo. Alafu anasema ndio tulivyokwenda kwenye mechi ya Mbeya City. Ndio anasema oh anachezesha mpira ueleweki, kwani katoa sare. Wanitajie kocha gani ashawahi kuja Yanga, ashawahi kushinda kwenye uwanja wa Sokoine. Wanilete hapa. Wakiniletea awe kiongozi awe shabiki, si mwanachama si kielele. Wakiniletea hapa kocha nani, kocha aliwahi kushinda kwenye uwanja wa Sokoine. Namtembezea 200,000 sasa hivi hapa. Hakuna. Kwa hiyo yule ni mzee wa takwimu. Kwa hiyo ukinambia eti wachezaji wa msimu hawaeleweki, hiyo mitoto ya Mudi, yani wanashindwa kufuatilia ile timu lao bovu, halina hata kocha Sakos ile. Wanakuambia eti timu yetu ile. Sasa tukutane mwezi wa 12 tena. Pila minuno pila mapiko. Twende pale kwa Mkapa pale. Kocha mwenyewe yule meneja kwanza, yeye meneja yenyewe sijui wamemgea kwa vigezo gani. Kama mtu mwenyewe cheti chenyewe cha darasa la 7 unakwenda kumgea cheo cha aina gani kwanza, kwa vigezo gani alivyokuwa navyo yule mzao mapiko yule. Wewe leo haya sasa awe meneja ya timu haya. Timu anaisimamia saa ngapi? Maana Yesu ndo mratibu wa mambo yote, benchi la ufundi lipo chini yake. Haya, lile benchi la ufundi analiratibu saa ngapi na Mapiko anaenda kupaka saa ngapi? Hebu tuulizane kwanza hapo. Mapiko anapaka saa ngapi na timu anaenda kuiratibu saa ngapi? Au benchi lake la ufundi anakwenda kuiratibu muda gani? Kama yeye mwenyewe Mapiko yenyewe muda wote anakwenda kupaka mapiko. Haya, Mapiko anapaka saa ngapi? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, tukutane kimataifa na safari ndo walivyoanzia tu huko mabonde kuinama huku. Ah, wewe subiri utakuja kushuhudia balaa. Na siku anavyorudi kategeni Mbezi basi terminal kule kwenye vimbinyiko kule mtakutana rudi na vimbinyiko kule.
Sawa. Sawa, upande wa mashabiki, wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao unajitokeza kila mechi unajitahidi. Lakini tunazungumza Young Africans ambayo inafanya vizuri, lakini kwa upande wa mashabiki ni kama mpo down. Kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua mpira sasa hivi, kwanza ni washukuru sana Azam TV. Ni wana mapinduzi wale. Mpira sasa hivi ukimwona shabiki mpaka anakwenda uwanjani, huyo kikweli ni mwana supporter mkubwa kweli kweli. Kwa sababu mpira sasa hivi mtaani ukienda kwa mama ntilie mpira, ukienda wapi mpira. Kwa sio wenyewe waga tunajitolea tunawahamasisha mashabiki twende uwanjani. Kwa watakao kuja ndo. Na ndio maana kuna msemo mmoja anakuambia kwamba panya wengi achimbi shimo. Na ndio maana ukiangalia kwenye ngao ya jamii, kwa sababu ukiniambia kwamba hata watoto wa Mudi wanaenda uwanjani, twende kwenye ngao ya jamii. Kata mashabiki wa Yanga na yeye mitoto wa Mudi alojaza full house nani? Sisi mashabiki wa Yanga tulijaza full house. Mtoto wa Mudi ukiangalia kwenye majukwaa yao kule kulikuwa kweupe. Kwa hiyo sisi tunaongoza kujaza uwanja wa full house. Ukija kwenye mechi ya Pamba kidogo mashabiki walikuwa wachache. Ukija kwenye mechi ya ligi ya mabingwa kweli mashabiki walikuwa wachache. Lakini hizi ni mechi za awali. Siku zote mechi ya awali watu waga na zarau zarau. Subiri kwenye mechi zitakazofuata.
Fungulia mbwa zinakuwa nyingi sana.
Fungulia mbwa mtoto wa Mudi kwenye mechi ile ya nani ile ya Simba Day. Mashabiki ilikuwa kibao pale imeingia bure. Alafu sasa ukiangalia ile mechi ya mitoto Mudi Day ile kwenye wiki yao ile. Ukiangalia tiketi zilikatwa tangia mwezi wa 3 mwaka jana. Unakumbuka kwenye kombe la shirikisho wa CAF walisemaga uwanja Benjamin Mkapa umefungiwa, kwa mtoto mmoja ndo akacheza Zanzibar kule. Akawasima shabiki, sijui mshabiki ile kwamba nunueni tiketi kwa wingi, mechi iko hapo hapo. Watu wakanunua tiketi, uwanja akaujaza ule. Mwisho wa siku wanakuja kutamaki, CAF wako serious, ndio mechi kapelekwa kule. Kwa hiyo tiketi ambazo tutakia kutumika kwenye mechi ya kimataifa zikatumika kwenye ile mitoto Mudi Day, sijui unaelewana sijui. Haya, walivyotoka wao, mimi tiketi zangu nimeuza baada ya wiki ngapi? Wiki mbili tu uwanja full house. Haya, twende sasa. Kata alokata ndani ya wiki moja, wiki mbili, na huyo alokata karibu miezi 6, nani alijaza uwanja? Mimi nilikuwa full house. Sasa tunakwenda kwenye nani, kwenye ngao ya jamii. Kati ya mimi na yeye alojaza nani? Sisi tukisema tuujaze uwanja Benjamin Mkapa, sisi tuna uwezo hata wasipokuja watoto wa Mudi.
Sawa, shukrani sana mzee wa Utopolo. Vibe liko juu.
Mimi vibe lipo juu.
Kila la heri.
Nimekwambia kwanza nchini Malawi tunakwenda kufanya convoy ya maana, nakwambia hiyo njia ya Morogoro Road kuitafuta Malawi. Hata mimi mwenyewe rais wa wote Tanzania kupitia rafiki zangu akina Allen Limo, Benedict Lota, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga. Bwana, tunakwenda kufanya convoy ya kufa mtu. Sasa shida kwa watu, mimi hiyo mechi mimi nashinda ujue. Hiyo mechi ya Silver Kema chini machini tarehe 18 tunashinda. Shida kwa watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi mkimwona yupo makundi, labda makundi ya WhatsApp.
Muombei mema yote.
Nani? Kila munu, ngoja ngoja.
Muendelee kuchuana.
Kila munu abebe mzigo wake. Unaambia hata kwenye andiko ipo. Kila munu abebe mzigo wake. Hivi dadangu kupitia Kapako TV.
Kasako Media.
Kasako TV.
Hivi Kasaco TV mimi nakuuliza kitu kimoja. Hivi mimi nakukuta umebeba roba la misumari, alafu mimi unaona nina roba la pamba. Hivi nije nibebe roba la misumari unataka nipasuke kichwa? Mimi nakuacha upasuke. Mimi nimebeba roba la pamba, yeye kabeba roba la misumari. Sasa nikiangalia kwenye ligi ya mabingwa, mtoto wa Mudi kajitwisha roba la nani? Roba la misumari. Kwa kwenye msafara huu kila mtu abebe mzigo wake.
Sawa, kila la heri kwenye mechi za kimataifa.
Acha tu injonge mtoto wa Mudi anapata raha, anapata tabu na atapata tabu sana. Waambie huo ni mtoli, minyama minyama bado ipo chini. Tuambie huo ni mtoli, minyama minyama ipo chini. Oya Force tunaye na tunatamba naye, ogopa matapeli wewe.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.